Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Mambo yepi tutahadhari tunaposoma vitabu vya historia? Mimma nahdharu inda qiraati kutubi tarikh, ni mambo yepi tutahadhari tunaposoma historia? Anasema indama naqra'u kutuba tarikh, wakati tunaposoma vitabu vya historia, nahdharu min, tunatahadhari na haya yafuatayo. Moja, annamila ma'a ra'yi almuallif, sisi kumili zaidi kwenye ile rai ya mwandishi wa kitabu. Tuepuke, tutahadhari sana annamila ma'a ra'yi almuallif, kumili au kuegemea upande wa maono ya yule mwandishi wa kile kitabu. Nukta au la jambo la pili ambalo tutahadhari nalo, anasema la budda an nandhura ila asli riwaya la ila ra'yi, ni lazima tuangalie kwenye ile asli ya ile riwaya, sio kuangalia kwenye ile rai yake. La budda an nandhura, la budda an nandhura, lazima tuangalie ila asli riwaya, kwenye ile asili ya riwaya, la ila rai, sio kwenye rai yake au maono yake. Jambo la tatu ambalo ni muhimu kutahadhari wakati wa kusoma historia, an natawakha al-insafa inda al-qiraa, tutarajie zaidi al-insaf, uadilifu. An natawakha, tutarajie zaidi al-insafa inda alqiraa, uadilifu wakati tunaposoma vitabu hivi vya historia. Na jambo la nne muhimu sana kulizingatia au kuwa makini au kutahadhari wakati wa kusoma historia, an na'taqida, tuitakidi na tuamini. An na'taqida, tuitakidi na tuamini. Wa nahnu naqra'u tarikh ashabi rasulama, tuitakidi na tuamini aliyakuwa tunasoma historia ya maswahaba Mtume salama, amraini ithnaini, tuitakidi na tuzingatie mambo mawili. Nukta hizi, mambo mawili haya mambo tuitakidi na tuyatazame kwa kina kweli kweli. Jambo la kwanza, al-amra al-awwal, jambo la kwanza, anna ataqida, tuitakidi anna ashaba an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam hum khairul bashari ba'da anbiya'illahi salawatullahi wa salamuhu alayhim. Jambo la kwanza hilo muhimu sana. Katupa mambo muhimu manne hayo tunaposoma historia tutahadhari kwayo. Kwanza, kumili kwenye maono ya mwandishi. Pili, lazima tuangalie asili ya ile riwaya ya masimulizi, sio kuangalia rai ya muhusika. Tatu, tutarajie zaidi uadilifu tunaposoma, tuwe waadilifu, tuna insafu. Jambo la nne, tuamini na tuitakidi Wakati tunaposoma hii historia ya maswahaba, mambo mawili makubwa. La kwanza, al-amr al-awwal an na'taqida anna ashaba an-nabi sallallahu alayhi wasallam hum khairul bashari, tuitakidi ya kwamba maswahaba wa Mtume sallama ndiyo binadamu bora kuliko wote baada anbiya illahi, lakini baada ya mitume. Tuitakidi na tuamini kwamba maswahaba Mtume sallama ni bora kuliko binadamu wote baada anbiya illahi, baada ya manabii wa Allah salawatullahi wasalamuhu alayhim, rehma na amani kwa wingi kwa mitume hao. Wadhalika lianna Allah tabaraka wa taala, na hayo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala madahahum, amewasifu, wan nabiyu sallallahu alaihi wasallam kadhalika, pia na mtume naye amewasifu. Lianna Allah, kwani Allah tabaraka wa taala madahahum, amewasifu, wan nabiyu sallallahu alaihi wasallam kadhalika madahahum, pia amewasifu wao. Wabayana fi akthara min hadithin, amebainisha zaidi ya hadithi nyingi sana, katika zaidi ya hadithi moja, maana hadithi nyingi, annahum, kwamba wao afdalul bashari, ni binadamu waliokuwa bora kabisa baada anbiya illahi salawatullahi wasalamu alaihim, kwamba wao ni viumbe bora kabisa baada ya manabii wa Allah, rehma na amani kwa wingi kwa mitume hao. Hilo jambo la kwanza ni lazima tuamini na tuitakidi hivyo wakati tunaposoma historia ya Uislamu huu. Tunaposoma historia ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallama, basi mambo mawili makubwa, mbali na hayo mambo manne, lakini jambo la nne tuitakidi na tuamini ya kwamba maswahaba, yani tuitakidi tuamini ya kwamba, tuzingatie kwamba tunaposoma historia ya maswahaba Mtume, mambo mawili ya msingi tuangalie. La kwanza tuitakidi kwamba maswahaba Mtume sama wao ni binadamu waliokuwa bora kuliko binadamu wote baada ya mitume wa Allah alayhi salatu wasalam. Al-amra thani, jambo la pili ambalo lazima tulizingatie na tuitakidi kwalo, anna alama, tutambue anna ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba maswahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ghairu maasumina, hao si maasum. Tuamini na tutambue kwamba maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam si maasum. Naam, nahnu na'taqidu al-ismata fi ijma'ihim, sisi tunaitakidi umaasumu si kwa mmoja mmoja, bali kwa ujumla wao. Kwa ujumla wao kile ambacho kitamliwa na wao basi naamini hivyo, lakini kwa mmoja mmoja hatuakidi kwamba ni maasum. Lianna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwani mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, akhbarana, ametueleza anna hadhihi al-umma, kwamba umma huu la tajtamiu ala dhalala, hautoweza kukubaliana kwenye jambo la upotovu. Ikiwa mjumbe wa Allah ameyasema hayo katika hadithi ambayo ni sahihi, akhrajahu Ahmad fi musnadihi min tariqin Abi Basra, min tariqi Abi Basra al-Ghifari, ukurasa huo wa Ibn Majah kitabu al-Fitan, wamezungumzia hadithi hiyo kwamba umma wangu huu haukusanyiki katika jambo la upotovu, kwa maana hawatofika pahala wakakubaliana katika jambo la upotovu. Kwa hivyo sisi kwa mmoja mmoja si maasumu, lakini kwa umoja, kwa ujumla wao walipokubaliana ile ijmaa sahaba, basi tunaamini kwamba hiyo ni isma, kwa sababu Mtume anasema hakika umma wangu huu au umma huu haukusanyiki, haukubaliani katika jambo ambalo ni la upotovu. Fahum maasumuna min an yajtami'u ala dalala, wao wameepukwa kabisa, wamekingwa na kukusanyana katika jambo la upotovu, wameepukwa, wamekingwa kabisa na wao kujikusanya kwenye jambo la upotovu. Walakinnahum kaafradi ghairu masumina, lakini wao kama mtu mmoja mmoja si masumina. Falismatu lianbiya illahi wa malaikati, kwani umaasum wa kukingwa na maasi, basi huu ni kwa manabii wa Allah pamoja na malaika wake. Amma ghairul anbiya wal malaika, ama wasiokuwa manabii na malaika, fala natakidu ismata ahadin, hatuitakidi isma umaasumu kwa yeyote yule. Wa nahnu fi kitabina hadha, na sisi kupitia kitabu chetu hichi Hikmatu min at-Tarikh, nas'a, tunafanya juhudi kubwa, jahidina, tukipambana, jahidina, tukipambana, ila tafriq baina alhaqaiq warraqaiq, kwenda kuweza kutofautisha baina alhaqaiq warraqaiq, baina ya ukweli wa mambo na kinyume chake. Tunafanya juhudi hiyo, kipi ndicho na kipi ambacho sio sahihi. Fahubbuna, mapenzi yetu, li ashabi nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lam walan yakuna abadan sababan litamsi alhaqaiq. Mapenzi yetu sisi kwa Mtume Muhammad sallama, lam, hayakuwa, walan, na hayatokuwa. Lam yakun walan yakuna, akasema lam walan yakuna, hayakuwa na hayatokuwa abadan, milele. Sababan ni sababu, litamsi alhaqaiqi, kuifuta ile haki, ukweli wa mambo ulivyo, wa ighfaliha, na kughafilika nao, hatuwezi kwenda huko. La nara aiban fi dhalika, hakika hata siku moja hatuoni aibu kwa jambo hilo, kwa hali yoyote hatuoni aibu kwa jambo hilo. Yani haifiki pahala eti kwa sababu sisi tunawapenda sana maswahaba wa Mtume salama, basi tukathubutu kuinyamazia haki, tukaifuta haki kwa sababu ya mapenzi yetu kuwapenda maswahaba. Mapenzi sahihi ni kukaa kati kati kabisa. Kwa hivyo anasema fahubbuna, mapenzi yetu sisi kuwapenda maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lam walan yakuna, hayakuwa na hayatokuwa abadan, milele, sababan litamsil haqaiqi, sababu ya kuifuta na kuiondolea kabisa mbali hakika au kweli, mambo yaliyokuwa halisi, wa ighfalia, na kughafilika nayo, na kughafilika kabisa na jambo hilo, wala nara aiban fi dhalika, wala hatuoni kabisa aibu kwenye jambo hilo. Baada istitharatina min man nathiq min ulamaina wa mashaikhina, baada istisharatina man nathiqu min ulamaina wa mashaikhina, baada ya kufanya mashura au yani baada ya kupata ushauri kutoka kwa yule ambaye tunamwamini, man nathiqu bihi, kwa yule ambaye tunamwamini, min ulamaina, katika wanachuoni wetu, wa mashaikhana, na wana mashekhe zetu, basi sisi hatuoni aibu kabisa kabisa kwenye jambo la haki, eti kwa sababu ya mapenzi ya kuwapenda maswahaba. Kwani kuna jamii inayojinasibisha na Uislamu imejenga mapenzi makubwa kwa baadhi ya maswahaba kiasi ambacho haki haitazamwi tena ya maswahaba hawa. Kuna wengine wanadhalilishwa na kuondolewa katika Uislamu eti kwa sababu ya mapenzi ya kuwapenda baadhi ya maswahaba. Sisi maswahaba tunawapenda sana, tena tunawajali kweli kweli, tunaamini kwamba hao ni bora kwa watu kuliko watu wote baada ya manabii na malaika wake. Lakini pamoja na mapenzi yetu hayo kwa maswahaba, haikuwa Na haitoweza kuwa abadan ni sababu ya sisi litamsi alhaqaiqi, kuifuta kabisa, kufuta ule uhalisia wa mambo ulivyo, tukasema tunaondosha kwa sababu mapenzi yetu, wa ighfaliha, na kughafilika na uhalisia. Wala nara aiban, hatuoni aibu yoyote fi dhalika, katika jambo hilo. Baada istisharatina, baada ya kushauriana kwetu, man nathiku bihi, kwa yule ambaye tunamwamini, min ulamaina, katika wanawachuoni wetu, wa mashaikhina, na baada ya kushauriana na mashekhe zetu, hatuwezi kuona aibu katika jambo hilo. Aqulu, Sheikh anasema Uthman ibn Muhammad al-Khamis anasema, aqulu, mimi ninazungumza, la nara aiban, hatuoni aibu yoyote, fil khawdhi fi hadha almawdhu ala itlaqi, kuzama kwenye maudhui kwa ujumla wake pasina kufungika. Bali alaibu fi an yakhudha alinsanu bijahlin au su'i niyati au huma ma, au aibu kubwa ni kiumbe mwanadamu an yakhudha alinsanu, kuzama, kuporoja poroja mambo, bijahlin, kwa ujinga, hajui, au akaporoja su'i niyatin, kwa nia yake mbaya, au huma ma, au kwa yote mawili, mjinga lakini pia na nia mbaya, hapo ni aibu kana ni kasoro kubwa sana. Amma idha kana alkhawdhu biilmin wa adlin wa insaf, ameikiwa kule kuzama na kuyazungumza unayazungumza ni kwa sababu ya elimu, kwa maarifa sahihi, wa adlin, na kwa uadilifu, wa insaf, na kwa usawa, wa taqwa, na kwa kumcha Allah tabaraka wa taala, unamhofu Allah kuyafanya hayo. Falladhi dhahara li annahu la mania minhu, basi kwa lile ambalo limedhihiri kwangu mimi naona jambo hilo hakuna kizuizi hata kidogo. Falladhi dhahara li, kwa lile ambalo limedhihiri kwangu mimi, anasema Sheikh Uthman bin Muhammad al-Khamisi, falladhi dhahara li, kwa lile ambalo limedhihiri kwangu mimi, anau ya kwamba la mania minhu, hakuna kizuizi katika jambo hilo. Idhan, kwa ajili hiyo, idhan, kwa ajili hiyo, la budda, ni lazima, an na'taqida, sisi tuitakidi na tuamini, anna sahabata khairul bashari, kwamba maswahaba wao ni viumbe bora kabisa. Tuamini na tutakidi hivyo, ni viumbe bora kabisa, lakini baada al-anbiya wal malaika. Wa an na'taqida, na tuamini annahum, kwamba wao ghairu maasumina, tuamini hivyo kwamba wao si viumbe waliokingwa na maasi, si viumbe ambao ni maasumu. Kama wanadamu wanaweza wakateleza, sio manabii. Wa anna ma waqa'a min ba'dihim khata'an, wa anna ma ba'dha min ba'dihim khata'un la khati'a, na yaliyotokezea kwa baadhi yao ni khata'un la khati'a, ni khata'un la khati'a. Hii la tuakhidhna inna la tuakhidhna, ile aya imekuja la tuakhidhna in nasina au akhtana, in nasina au akhtana. Kwa hiyo wanachuoni katika kufasiri ile aya, akhtana ni makosa ambayo mtu ameyakosea si kwa makusudi, na hii ndio maana ya adala ambayo wanasifia maswahaba. Al-Sunna jamaa wanasema asahaba humul adul, ni wao wana adala. Maana ya adala ni kwamba hafanyi kosa purposely. Kama kafanya kosa kwa jitihada Na kwa binadamu, lakini si kwa maana anafanya makusudi. Ndio maana anasema wa anna ma waqa min ba'dhim, yaliyotokezea kwa baadhi yao khata'un, ni makosa ya bahati mbaya, si kwa kukusudia. La khatia, si makosa yaliyodhamiriwa na kupangwa. Hii ndio itikadi na imani ambayo mimi na wewe Waislamu tuamini hilo kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na nafasi yao waliokuwa nayo. Washattana baina al-amraini, na ni mbali kabisa baina ya mambo mawili, khata'un na khatia. Shattana baina al-amraini, ni mbali kabisa baina ya mambo mawili. Fa idha jaatka riwaya, endapo itakujia riwaya, fiha ta'anun fi sahabiyin, ndani yake kunaonekana kuna ta'an, kuna kasoro imeletwa au tusi kwa sahaba. Fala tuqaddim ala raddiha wala takbalha, usifanye haraka kuirejesha wala kuikubali. Fala tuqdim ala raddiha, usiharakie kwenda kuirejesha, wala takbalha, wala kuikataa, wala yani kuikubali, hata tandhura fiha, mpaka wewe ufanye uchunguzi wa kina kwenye taarifa hiyo. Fa idha jaatka riwaya, ukijiwa na riwaya yoyote, fiha ta'nun fi sahabiyin, ndani yake kuna ta'an, kasemwa vibaya sahaba. Fala tuqdim ala raddiha, usiharakie kuirejesha kuikataa riwaya hiyo, wala takbalha, wala usiharakie kuikubali riwaya hiyo, hata tandhura fiha, mpaka uifanyie uchunguzi vya kutosha riwaya hiyo. Fa in wajadta sanada sahiha, iwapo utaikuta sanadi ya hadithi hiyo ni sahihi, fahadha, basi hii itakuwa min al-ashyai, ni katika mambo alati ambayo hum ghairu maasumina fiha, wao hawajakingwa na mambo hayo. Fahum yukhtiuna kasairi albashari, wao wanakosea kama binadamu wengine. Fahum yukhtiuna, wao wanakosea kasairi albashari, kama binadamu wengine. Wa in wajadta sanadan dhaifa, na kama utaikuta sanadi ambayo ni dhaifu, fabqa ala al-asli, basi bakia kwenye asli. Fabqa ala al-asli, bakia kwenye asli. Asli ni ipi? Tumezungumza huko nyuma huko. Asli ni kwamba hawa Allah amewasifu, Mtume salama amewasifu, ni viumbe bora kabisa. Bakia kwenye asili hiyo. Wahum nayo, wahuwa nayo asili, annahum khairul bashari, ni binadamu bora kuliko binadamu wote, baada anbiya ilahi, baada ya manabii wa Allah salawatullahi wasalamu alaihim, rehma na amani kwa wingi sana kwao wao, rehma na amani kwa wingi sana kwao wao. Kwa hivyo iwapo utakuta riwaya hiyo uliyosema ina ta'an, inaonyesha kuwasema vibaya maswahaba, basi elewa ya kwamba isnadi yake ni sahihi, kwamba hao ni wanadamu hawajakingwa. La, sanadi ni dhaifu, bakia kwenye asili. Nayo ni ipi? Hum khairul bashari baada anbiya illahi, baada ya manabii wa Allah salawatullahi wasalamu alaihim, rehma na amani kwa wingi sana kwa wao manabii pamoja na malaika wake Allah tabaraka wa taala. Anasema ikiwa umeikuta riwaya hiyo inazungumzia ndani yake kuwasema vibaya maswahaba, na ukaitazama vizuri isnadi yake ni sahihi, basi kuwa natambua ya kwamba hao ni binadamu ambao si maasum. La, umeikuta riwaya inazungumzia ta'anu fi ashabi Rasul sallama au fi sahabi, kwa sababu yote hadithi hiyo ni dhaifu, haina usahihi, basi bakia kwenye asli, na asili yenyewe hao ni khairul bashari baada anbiya illahi wa malaikatihi Salawatullahi wasalamu alayhim. Hao ni viumbe bora kuliko viumbe wote baada ya manabii pamoja na malaika wa Allah tabaraka wa taala. Anasema mwandishi wetu bidalili likitabi wa sunna. Hayo anayazungumza si kwa porojo tu, anayazungumza kwa ushahidi kupitia kitabu kitukufu Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin salatu rabbi wasalamu alayhi wa alihi wasallam. Na ameanza kuisoma kuileta aya, amma madhullahi tabaraka wa taala li ashabi rasul sallama fahuwa fi qawli llahi azza wa jalla, ama sifa za Allah mtukufu aliyetukuka kwa masahaba wa Mtume sallama, fahuwa sifa hizi kasifu fi qawli llahi taala, katika tamko lake Allah tabaraka wa taala aliposema Muhammadu Rasulullah, Muhammadi ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Muhammadu Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah tabaraka wa taala. Walladhina ma'ahu, na wale wote waliokuwa pamoja na yeye, ashidda walal kufari, ni wakali sana, ni majasiri sana dhidi ya makafiri, si watu lele mama, si watu ambao wanakubali kurubuniwa kirahisi. Ruhamau bainahum, lakini pia wao kwa wao wakihurumiana, wao kwa wao wanahurumiana kweli kweli, wanapendana sana. Na hii ndio sifa ya waumini. Kama sifa hii imeepukwa kwao, haipo, wallahi ni mtihani, lazima iwepo. Tarahum, utawaona hao maswahaba wakisifiwa, rukaan, wakati wakiwa katika hali ya kurukuu, sujada, na wakisujudu, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadhila za Allah tabaraka wa taala pamoja na radhi zake Allah tabaraka wa taala. Simahum fi wujuhihim, alama zao kwenye nyuso zao, min athari sujudi, ni kutokana na zile athari za wao kusujudu. Wana alama katika nyuso zao kwa sababu ya kule kusujudu kwao. Utaona wakiwa na mazingira kama hayo. Dhalika mathaluhum fi taurat, huo hayo basi mifano yao pia inapatikana katika kitabu cha Taurati. Wa mathaluhum fil Injil, na pia mfano wao kama huo unapatikana katika kitabu cha Injil. Kwa maana ni maneno ya Mungu yalikuwa sahihi, basi hivyo ndivyo ilivyokuwa sifa zao na waliokuwa huko, hivi ndivyokuwa. Yani Taurati sahihi, Injili sahihi, watu sahihi kwenye Taurati, watu sahihi kwenye Injili. Kazar'in akhraja shat'ahu, sasa ni sawa sawa na mmea ambao mmea huo umetoa shat'ahu, mmea umekuwa ukatoa lebua lake au mzizi wake. Faazarahu, ukautia nguvu wa mzizi wake. Fastaghladha, ukapiga ukawa mnene, ukakuwa ukawa mnene. Fastawa, ukasimama ala suqihi, kwenye bua lake vizuri, ukastawi. Yujibu zurraa liyaghidha bihimul kufar, unawafurahisha kweli kweli wakulima, lakini huku wakikasirishwa, wakiudhiwa kwao. Liyaghidha bihimul kufar. Tazama sasa, yujibu zurraa liyaghidha bihimul kufar, unawafurahisha wakulima ili iwe sababu au mwisho wake waweze kukasiri au unawakasirisha kwa waumini hao, unawaudhi na kwa kera sana makufari. Yani lugha tunazungumzia lugha ya picha tuelewe na mazingira, yani namna ambapo Uislamu unaponawiri, sababu ni waumini sahihi waliokuwepo, hasa wa maswahaba. Basi upande wa pili Waislamu kunawiri hivyo kwa sababu ya Uislamu wao au maswahaba, basi makafiri wanakasirika na wanachukia kwa jambo hilo, hawapendi kuona Uislamu na Uislamu wananawiri, hawapendi kuona jambo hilo. Wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah amewaahidi wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya vitendo vizuri, minhum, miongoni mwao, maghfiratan wa ajran adhima, Amewaahidi msamaha na malipo yalikuwa makubwa sana.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.